Ya, watu wa Mungu nawasalimia katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba nyinyi ni wazima na mnaendelea vizuri. Leo nimepata neema tena kidogo kwa muda mfupi niweze kuja online kuwasemesha kidogo, kuwasalimia, lakini pia ukizingatia kwamba tunaendelea na mtiririko wetu wa maombi. Kwa hivyo ni vyema wakati mwingine nikawa napata muda hivyo kuja online kukusalimia wewe ambaye unafuatilia huduma ambayo naifanya kwa njia ya mitandao, lakini pia wengine ambao tunasali pamoja kanisani. Kwa hivyo ninapokuwa napata nafasi kidogo kama hivi, basi wanapenda kuja online kwa ajili ya kuwasalimia watu wa Mungu na kusema na ninyi kidogo kwa kadri ambavyo napata neema. Ukizingatia leo ni siku yetu ya 7 ya maombi kati ya siku 21 tulizonazo. Kwa hiyo tayari leo tunakamilisha wiki ya kwanza au juma la kwanza la maombi, na tumekuwa na mtiririko mbalimbali wa maombi, na nimekuwa mwaminifu sana kwenye hilo kwamba kila siku nimekuwa nikiposti maombi ambayo tunaomba mbele za Mungu, na wengine wengi ambao wanapenda kufunga na kuomba wamekuwa wakifuatilia. Lakini leo nimepata neema kidogo ya kuja online kabla sijaanza maombi, nipo kanisani. Nikaona ni vema nikaja kwenu tukazungumza kidogo na kuweza kujifunza pamoja kila ambacho ni siku ya leo tunaenda kukiomba. Amen. Kila ambacho tunaenda kukiomba siku ya leo. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa hiyo neema aliyotupatia. Kama uko online sasa hivi, unaweza ukaniambia unanitazama kutoka wapi. Ningefurahi kuona hapo ukinieleza kwamba unanitazama kutoka wapi. Tutajifunza tu kwa ufupi hapa kidogo, alafu baada ya hapo tutaendelea na ratiba zingine ambazo ziko mbele. Amen. Kwa hivyo niambie tunanitazama kutoka wapi. Niambie unanitazama kutoka wapi. Mahali popote ambapo unanitazama kutokea. Ningefurahi kusikia wewe mwenyewe ukiniambia unanitazama kutoka wapi. Kwa hiyo unaweza tukaandika hapo unanitazama kutoka wapi. Ningefurahi sana kuona kile ambacho wewe utanieleza hapo kwamba unanitazama kutoka wapi. Kwa mahali popote ambapo unanitazama kutokea, naomba tu niandikie hapo kwamba mtumishi wa Mungu anakutazama kutoka eneo fulani. Unanitazama kutokea eneo gani? Just tell me where you are watching me from. Niambie unanitazama kutokea wapi. Niambie unanitazama kutokea wapi. So ikiwa ni siku yetu ya 7 ya maombi, tumekuwa na mtiririko mzuri, tumekuwa na wiki ya kuomba hekima, tumekuwa na wiki ya kuomba macho ya rohoni, tumekuwa na wiki ya kuomba Mungu atupe msaada wa kuweza kuelewa kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa hiyo tumekuwa na mtiririko wa maombi mbalimbali mengi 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 mengi. Na nimekuwa mwaminifu sana kwenye hili pamoja na ubize wote niliokuwa nao, lakini nimekuwa nikiposti kitu ambacho tunakiombea siku hadi siku. Amen. Amen. Kwa hiyo unaweza tukataipo hapo ukaniambia unanitazama kutokea wapi, alafu nitafundisha kidogo baada ya muda mfupi nitaingia kwenye maombi, nitakuombea na wewe ambaye utakuwa umetuma maombi yako hapo, nitaomba na wewe pia, na ninaamini Mungu kwamba Mungu atafanya jambo kwa ajili yako. Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba mimi sipendi good. Tuned list. Okay, good. Mimi sipendi kuombea watu ambao ni wavivu. Wale watu ambao wanatoa tu sadaka alafu anakaa majumbani mwao, mtumishi wa Mungu niombee. Mimi hao watu siwapendi kwa sababu wananipa kazi kubwa, natumia nguvu nyingi sana kuombea. Mimi naombea watu ambao ni waombaji pia. Kwa hiyo naungana na wao katika kuomba. Kwa hiyo usiseme tu mtumishi wa Mungu niombee alafu wewe umekaa. Mimi nimekaa hapa sijala namtafuta Mungu, alafu wewe unakula tu maminyama, unakula tu unavyojisikia mwenyewe, alafu mtumishi wa Mungu niombee, mtumishi wa Mungu niombee. Unatakiwa na kuombea, lakini na wewe pia unaomba. Na kuombea, lakini pia na wewe unaomba. Hiyo ndio ambayo ni nzuri zaidi. Kama kuna mtu anafuatilia haya maombi ambayo tumekuwa tukiyaomba, kama kuna mtu ambaye anafuatilia maombi ambayo tumekuwa tukiyaomba, mtiririko wa maombi haya ya siku 21 ya kufunga na kuomba ambayo tunayo, natamani aniambie kwamba leo tunasimamia kwenye andiko gani. Najua ni Zaburi, lakini niambie ni Zaburi gani. If you are watching me from anywhere, And you don't understand the language that I'm using, I am Tanzanian and I speak Swahili, and because I know most of my followers are from Tanzania, so I speak Swahili. If you don't understand the language that I speak, you better type down there that you don't understand so that I can switch to English or I can speak both. Kwa hivyo ningefurahi kuendelea kuona watu wa Mungu wanavyozidi kuongezeka hapa kabla hatujaanza mtiririko wa masomo ambayo tunayafanya. Amen. Amen. Mtu mmoja aingie kwenye ukurasa wangu, kama kweli kuna watu wananifuatilia hapa, aniambie leo ni siku yetu ya saba ya maombi. Tunasimama kwenye andiko gani leo? Tunasimama kwenye andiko gani leo? Najua ni Zaburi ndio. Niambie tunasimama kwenye andiko gani leo? Amen. Andika hapo nijue. Amen. Yeah, if you're watching me from anywhere that where you are right now, it is Prophet Dennis here, all the way from Tanzania. We are in the timetable. That it is our timetable. It is our own timetable, not a public timetable. It is our own, me and my followers, that we are in fasting, and today we are in the seventh day of fasting and prayer. So I got a chance to come online and to say something small to them. Those who are following, then baada ya hapo tuende kwenye maombi. Mtu tu aniandikie hapo chini kama kuna watu kweli ni wafuasi, kwa sababu naona likes, I can see likes, comments, but maybe people they don't follow up. Tell me, leo ni siku yetu ya saba. Ombi letu la siku ya saba linasema nini? That's what I want to hear. Niambie, ombi letu la siku la saba tumesimamia kwenye andiko gani? Nimepost kwenye ukurasa wangu, lakini still nataka mtu mmoja aniandikie hapo. Felista, Mungu akubariki sana. Felista, umeniambia huko Njiro, nitakuja kukuona siku moja Mungu akinipa neema. Felista, tutazungumza Mungu akitupa neema. Lakini Mungu amekupa neema kubwa sana. Anyway, ngoja tusizungumze hapo. Just type that down. Niambie leo tunasimamia andiko gani? Leo tunasimamia andiko gani? Yes, I can see also people are increasing numbers, they are going up, like people are increasing watching. Kama kweli unanifuatilia kwenye maombi haya tulionayo, mtiririko wa maombi tulionayo pamoja na wengine ambao wako online, niambie leo ni siku yetu ya saba, tuko kwenye andiko gani? Tuko kwenye andiko gani? Tupo kwenye andiko gani? Just tell me, tupo kwenye andiko gani? Tupo kwenye andiko gani? Oh, wow. Kweli wewe ni mfuasi mzuri sana. Wewe ni mfuasi mzuri sana. Wewe ni mfuasi mzuri sana. Wengi nitazamia nilifahamu kabisa kwamba wanafuatilia kwa kulike na kushare, lakini sio wafuatiliaji watu wazuri katika kutimiza. Sasa inasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri na kukuangalia. Nitakushauri na kukuangalia. Hii ni Biblia ya kisasa. Ngoja niangalie Biblia yenye tafsiri ya isiyo ya kisasa inasemaje. Biblia ya kisasa inasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na kukuangalia. Lakini nina hakika Biblia yako haisemi kama hivi inavyosema hii. Biblia yako inasema hivi. Biblia yako inasema hivi: nitakushauri, inasema hivi. Wow, iko wapi 8? Iko hii hapa. Inasema hivi: nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Sasa nataka tuelewe jambo moja jepesi sana hapa kwenye siku yetu hii ya saba, Kwamba ni ombi letu la leo kwamba tunaomba Mungu atushauri, atufundishe na atuonyeshe njia tutakayoiendea. Lakini kuna jambo ambalo kuna ufunuo ambao hapa nataka niweke wazi watu wa Mungu waweze kuelewa. Kwamba katika jambo lolote ambalo unataka kulifanya kwenye haya maisha, katika kila jambo ambalo unatamani kufanya kwenye maisha, iwe ni huduma, iwe ni ndoa, iwe ni maisha kawaida, iwe ni biashara, chochote kile ambacho unatamani Mungu akifanye kwenye maisha yako, na kama ukimhusisha Mungu aingilie kati, uwe na uhakika kwamba unampa Mungu nafasi ya kuanza kukufundisha jinsi ya kukifanya hicho kitu katika ubora ambao usingeweza kukifanya bila msaada wake yeye. Amen. Kwa hivyo ukianza ukisoma ile andiko linakupa picha nyingine ambayo pengine wewe ulikuwa hujaitazamia kwamba katika kila kitu au katika jambo lolote ambalo unahitaji msaada wa Mungu au Mungu akusaidie wewe kama mtoto wa Mungu. Kumbuka jinsi ya wewe jinsi unafanya mambo yako sio sawa na mtu mwingine ambaye hamjui Mungu anavyofanya. Wewe unafanya mambo yako katika chini ya maelekezo ya kimungu. Kwa kuna maelekezo ya kimungu ambayo Mungu anayaachilia kwako kuweza kuyafanya hayo. Sasa katika kila jambo ambalo unataka Mungu aje afanye kwenye maisha yako, jambo la kwanza kabisa la kuzingatia ni kwamba lazima umkaribishe Mungu akufundishe jinsi ya kuweza kulifanya hilo jambo. Kwa hiyo ni katika kufanya maamuzi lazima umkaribishe Mungu akusaidie. Ni katika masuala ya ndoa ni lazima umkaribishe Mungu akusaidie. Kwa hiyo katika kila jambo lolote lile ambalo unataka Mungu aingilie kati akusaidie jinsi ya kulifanya, ni lazima umkaribishe. Kwa nini unamkaribisha? Ukimkaribisha, cha kwanza unachokipata anakufundisha jinsi ya kukifanya vizuri hicho kitu. Inawezekana ni biashara. Biashara unataka kufanya sawa. Ni wengi ambao wanafanya biashara. Kwa nini wewe biashara yako inatakiwa tofauti na mtu mwingine? Kwa sababu wewe unaalika nguvu ya Mungu, unaalika msaada wa kimungu. Na ndio maana Roho wa Mungu anakuwa na wewe. Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu atakufundisheni yote na kuwakumbusha yote niliyokwisha kuwaambia. Kwa hiyo Mungu anakufundisha jinsi ya kufanya hilo jambo ambalo wewe unataka kulifanya. Kwa hivyo ukitaka Mungu akusaidie ni lazima ukubali kufundishwa. Kuna watu ambao wana viburi, wanajua kila kitu. They know it all. They know it all. They know it all. They know it all. Kwenye kila jambo ambalo unataka kufanya kama mtu wa Mungu, ukitaka ulifanye vizuri, ni lazima, sio hiari, ni lazima umkaribishe Mungu akufundishe jinsi ya kuweza kulifanya hilo jambo husika. Kwa hivyo ndio maana anasema hivi, Mungu mwenyewe anasema hapa. Labda nianzie hapa moja, twende pamoja utaelewa. Anasema hivi, Zaburi ya 32 ndio tunaomba hii, lakini hiyo 8 ndio tutasimamia hapo. Inasema hivi, heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake. Kwa nini Mungu anaweza kusema heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake? Ni kwa sababu kama haujasamehewa dhambi, hauwezi kuruhusu hekima ya kimungu kuingia ndani yako. Kama hujasamehewa dhambi, huwezi kuruhusu Roho Mtakatifu akakufundisha. Kama hujasamehewa dhambi, hakuna namna yoyote ambayo Mungu anaweza akapata nafasi akaingilia maisha yako. Ndio maana mstari wa 30, Zaburi 32 mstari wa kwanza anaweza kusema heri aliyesamehewa dhambi na kufutiwa au na kusitiriwa makosa yake. Ukisamehewa dhambi unapata nafasi ya kwanza kabisa ya kumkaribisha Mungu kwenye maisha yako. Kama hujasamehewa dhambi ni ngumu sana Mungu kutengeneza ushirika na wewe. Amen. Kama haujasamehewa dhambi, ondoleo la dhambi kwako halipo. Ni vigumu sana kuruhusu nguvu ya Mungu kuanza kutembelea kwenye maisha yako. Ni vigumu sana kuruhusu Roho Mtakatifu kuanza kuingilia kwenye maisha yako. Kwa hiyo msamaha wa dhambi unatengeneza mahusiano kati ya wewe na Mungu. Kama hakuna msamaha wa dhambi, hakuna mahusiano ya wewe na Mungu. Hakuna nguvu ya Mungu ambayo inakushikilia wewe, wala jicho la Mungu haliko kwa ajili ya kukutazama. Na Roho Mtakatifu, kumbuka, ndiye mwalimu ambaye tumeachiwa tufundishe. Kwa Mungu akitaka kufundisha jambo lolote, anamtumia Roho wa Mungu. Kwa kama hujasamehewa dhambi, Roho wa Mungu hakai ndani yako, manake utamwomba Mungu, lakini Mungu akitaka kuachilia majibu, kutokusamehewa dhambi kunafanya usiweze kuona jambo linaloendelea mbele. Haleluya. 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 Nataka ni tengeneze mazingira hapa ili watu wasinitafute niweze kufundisha. Nitakutafuta. Okay. Nadhani hapa sasa naweza nikaendelea vizuri. Good. Kwa hivyo tumeona kwamba kwenye jambo lolote ambalo unahitaji Mungu aingilie kati kwenye maisha yako, iwe ni jambo la huduma, iwe ni jambo la biashara, iwe ni jambo la mahusiano, iwe ni jambo la ndoa, kwenye jambo lolote lile ambalo unahitaji Mungu aingilie kati, ni lazima kwanza mtengenezee mazingira mazuri ya yeye kuingilia kati.
Kwenye jambo lolote ambalo unahitaji Mungu aingilie kati, lazima kwanza utengeneze mazingira yanayomruhusu yeye kuingilia kati. Kwa hiyo ukisoma hapa inasema hivi, 32. Okay, you can also share. Unaweza ukashare broadcast ili uweze kuwasiliana na wengine. Unaweza ukahubiri injili pamoja na mimi kwa njia ya kushare. Unaweza ukawa wewe haya mambo hayakugusi, wala mambo hayahitaji, wala wewe tayari umeshatoka huku, uko kwenye level nyingine, ni sawa kabisa. Lakini kuna mtu ambaye anafuatilia kwenye ukurasa wako, yeye bado hajapata ufahamu. Kwa hiyo kwa kushare kwako wewe unahubiri injili pamoja na mimi. Kwa kushare kwako wewe unafanya watu wengine wanamjua Mungu. Kwa kushare kwako wewe unafanya watu wengine wanapata huu ujumbe. Kwa ujumbe unafikia watu wengi. Inawezekana kuna mtu amekwama sehemu muda huu, amekosa tu hili neno ambalo nataka kuliachilia sasa hivi. Inawezekana kuna mtu ambaye amekwama, yuko kwenye kitanzi, anatamani kutoka hapa lakini anashindwa. Na huyu mtu hayuko kwenye ukurasa wangu mimi, wala mimi hanitazami, wala mimi hajawahi kuniona, wala mimi hanijui, lakini anakujua wewe. Wewe ukishare anapata huu ujumbe, anasaidika. Tayari unamtoa mtu kwenye mtego fulani na Mungu anakubariki zaidi. Sasa twende pamoja. Nataka niachilie mafunuo kidogo hapa, utaelewa hapo mbele kidogo. Kwa hivyo anasema hivi, Zaburi 32 anasema hivi, heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Kwa nini Mungu anasema kwanza heri? Heri kwa sababu heri aliyesamehewa dhambi, kwa sababu huyo ambaye amesamehewa dhambi tayari amenipa mimi nafasi ya kuanza kuyaingilia maisha yake. Hilo jambo la kwanza. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Kusamehewa dhambi maana yake nini? Kusamehewa dhambi ni maana yake umefanya makosa lakini umegundua makosa yako na umekiri mbele za Mungu kwamba Mungu, nimefanya makosa mengi, nimekosea 1, 2, 3, naomba unisamehe. Mungu anakusamehe. Hilo ni jambo la kwanza. Mungu anakusamehe. Kusitiriwa makosa yake ni ipi? Kuna mambo ambayo umeokoka, unaishi maisha matakatifu kabisa, huna shida yoyote. Lakini kuna makosa sio dhambi, kuna makosa ambayo unayafanya ambayo makosa yanakuchelewesha kufika. Mfano mzuri, umeokoka, unatoa fungu la 10 vizuri kabisa kabisa, lakini hujui jinsi ya kutoa fungu la 10 kwa usahihi. Kwa hiyo unajikuta unafanya makosa bila wewe kujijua. Sio dhambi, lakini makosa. Kuna tofauti kati ya dhambi na makosa. Amen. Dhambi ni jambo lolote ambalo linamkosea, linamfanya Mungu awe mbali na wewe. Jambo lolote ambalo linavuruga mahusiano yako wewe na Mungu, hiyo ni dhambi. Makosa ni jambo ambalo linafanya Mungu ashindwe kutimiza jambo fulani, au mimi nashindwa kutimiza jambo fulani kwa usahihi. Nadhani hapa nimeweka vizuri. Kwa hivyo ukisamehewa dhambi unapata nafasi ya kumwalika Roho Mtakatifu kuingia kwenye maisha yako na kuanza kusaidia baadhi ya mambo fulani ambayo usingeweza kusaidika kama hakusamehewa dhambi. Hilo ni jambo la kwanza na la msingi sana. Kama tuko pamoja nasema amen. Jambo la pili, mstari wa pili anasema hivi, heri Bwana asimhesabia upotofu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Unaona sasa, bado Mungu anadili na roho kwamba kama kabla sijafanya jambo lolote lile kukusaidia wewe, ni lazima kwanza nihakikishe huku ndani uko sawa sawa. Kwa hivyo hapa tunaona kitu kingine kwamba kama huku ndani hatuko sawa sawa na Mungu, kama mahusiano yetu sisi na Mungu hayako vizuri, ni vigumu sana Mungu kuingilia maisha yetu mengine ya kimwili kama hatujatengeneza vizuri rohoni. Kwa ndio maana Mungu cha kwanza anadili na roho yako kwanza ikae vizuri, ili Mungu awe na uwezo wa kukuingilia, akikwambia mwanangu hiki acha, iwe rahisi wewe kuelewa kwamba hapa ni Mungu amenikatalia. Wengi tunakwama na kuchelewa kwenye maeneo fulani fulani, sio kwa sababu hatumsikii Mungu, hapana, tunamsikia Mungu, lakini dhambi tulizonazo, kutosamehewa dhambi tuliko nako kunatufanya sisi tusimuelewe Mungu anapokuwa anazungumza. Mungu anakuambia hii biashara acha, utapata hasara wewe kwa sababu unaipenda, unaikimbilia na kuifanya. Umesahau kwamba Biblia inasema hivi, heri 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 waliosamehewa dhambi. Amen. Biblia inasema hivi, heri Bwana asimhesabia upotevu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Kwa ukiwa na hila rohoni mwako ni kikwazo mbele za Mungu. Mbili, anasema niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana usiku mkono wako ulinilemea, jasho langu likakauka, nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazini. Hapa Daudi anazungumza mambo ya ajabu sana kwamba Roho wa Mungu, kuna kipindi ambacho Roho wa Mungu hakumsamehea dhambi, au kipindi ambacho Roho wa Mungu hakumuondolea dhambi, mifupa yake ilikakamaa, alikuwa kama nchi kavu. Maana yake kumbe usiposamehewa dhambi, biashara yako inakakamaa, maisha yako yanakakamaa, haunakosa furaha ya maisha, ndoa yako inakuwa kama haina maana yoyote, unakosa uhai. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi ulizonazo. Kumbuka kuna mtu mwingine anaweza kusema hivi, mtumishi wa Mungu, kuna wengine mbona hawajaokoka, kuna wengine mbona hawana Mungu, mbona wanaishi vizuri, wao wana dunia yao Ambayo wao kwao ni sawa. Kwa hiyo wanafanikiwa kulingana na mfumo wa dunia yao walionayo. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe sio kama wa duniani, wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo kuna mfumo wa kwako huku la ambao wewe ndio unakuongoza katika kufanya mambo yako. Mimi Dennis kama ni Mtanzania, kuna sheria zetu za Tanzania. Mkenya na sheria zao. Kwa hiyo kuna jambo ambalo mimi nikilifanya Tanzania kwetu ni kosa, lakini ukifanya Kenya ni sawa sawa kabisa. Kwa hiyo usimwangalie mwenzako ambaye hajaokoka, yeye anafanikiwa, useme mbona yeye anafanikiwa, alafu ujikompare na wewe. Yeye ni yeye, ana ulimwengu wake, ana dunia yake, ana mfumo wake wa kufanikiwa. Wewe ni wewe, ule sio mfumo wako, mfumo wako ni huu. Kwa hiyo ili ukae vizuri kwenye mfumo wako ni lazima uondolewe dhambi. Daudi anasema hivi, kipindi ambacho Mungu hajamsamehe dhambi, mifupa yake ikakamaa, alijiona kama ni nchi kavu, ukame mwingi ulijaa ndani ya kwake. Amen. Amen. 5, na alikujulisha dhambi yangu. Unaona sasa katika hali hiyo ambayo kabla Mungu hajamsamehe alikuwa anajionaje? Tunarudi hapa. Niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Yaani kipindi anaugua, Mungu Baba, hii dhambi inanitesa kabla hajaondolewa. Anaugua, analia, analia, jasho linamtoka, analia. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea, jasho langu likakauka hata nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazini. Nini kilitokea? 5, nalikujulisha dhambi yangu wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, wewe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Imagine, imagine, imagine. 6, kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo yatamfikia yeye. Ndiye stara yangu, utanihifadhi, ndiwe stara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, utanizungusha nyimbo za wokovu. Imagine. Kwa hiyo baada ya kusamehewa dhambi, tayari Mungu anakuwa ni stara yako, anakustiri wewe katika udhaifu wako. Mungu anakustiri. Why? Kwa sababu tayari huyu Mungu amekuondolea dhambi yako. Sasa 8, ambako hapa ndiko ambapo sisi tunasimamia siku ya leo. Anasema hivi, Mungu mwenyewe anajibu, Mungu anajibu, nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea. Kwa nini Mungu anataka akufundishe? Kuna namna ambavyo usipofundishwa na Mungu hauwezi kufika mbali. Kwa namna ambavyo usipofundishwa na Mungu huwezi kusonga mbele. Kwa namna ambavyo usipofundishwa na Mungu huwezi kupiga hatua. Kwa hiyo ili upige hatua ni lazima Mungu ahusike. Ili upige hatua ni lazima Mungu ahusike kwenye maisha yako, kwa sababu kuhusika kwa Mungu kwenye eneo lilopo ndiko kuleta matokeo halisi na majibu mazuri ya kufanya wewe utoke hapo ulipo kwenda ngazi nyingine. Haleluya. Kwa hiyo usilazimishe kufanya vitu sawa sawa na mwingine anavyofanya, kwa sababu ninyi mfumo wenu ni tofauti. Wewe ni mtoto wa Mungu, una haki zako ambazo yule hana. Yule ni mtoto wa kule kwenye ulimwengu mwingine, anapata haki zake kule. Kwa hiyo wewe usilazimishe kupata haki ambazo mtu ambaye hajaokoka anazipata, wakati yeye haki zake anazipata kwenye ulimwengu mwingine na wewe kwenye ulimwengu mwingine. Haki zenu ni tofauti. Nimetoa mfano kwamba kama mimi niko Tanzania, kuna sheria ambazo zinaniguide mimi nikiwa Tanzania. Ikiwa Kenya nafuata sheria za kule, na Mkenya akija Tanzania atafuata sheria za hapa. Sasa kuna watu wawili hapa tofauti. Kuna wewe ambaye umeokoka na ambaye hajaokoka. Ambaye hajaokoka anafanikiwa. Yeye anafanikiwa kwa sababu dunia yake inamfanikisha. Haleluya. Yule ambaye hajaokoka dunia yake inafanikisha. Shetani kule anampa promotion, anampromote, anafanikiwa kwa sababu yuko kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo anafanikiwa kulingana na sheria za ulimwengu aliko nao. Wewe ni mtoto wa Mungu, umeokoka. Biblia inasema hivi, tusifuatishe namna dunia hii. Kwa nini tusifuatishe namna dunia hii? Kwa sababu namna dunia hii haiwezi kutusaidia sisi chochote. Mimi ni mtu wa dunia hii akiumwa, yeye anaamini akimeza dawa, akifanya operation, ndivyo anaweza ndivyo ambavyo anaamini atapona. Sio vibaya, ni jambo lake ambalo anaamini yeye. Wewe unaaminije? Biblia inasema hivi, ponyeni wagonjwa, mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Kwa mimi naweka mkono juu ya mgonjwa, ni kiwango changu cha imani kinaashiria kiwango changu cha kupokea majibu. Kwa nini watu wengine hawaponi mpaka wafanyie operation wameokoka? Imani ni ndogo. Amen. Hatujawahi kuona Yesu anamwombea mgonjwa afu baada hapo anamwambia hivi, wewe nenda hospitalini, nimesha kuombea, nenda. Leo sisi leo tunaombewa afu tunaenda hospitalini. Kwa nini? Kwa sababu imani ni ndogo, na imani huja kwa kusikia. Kwa kusikia nini? Neno la Mungu. Sasa kwenye kila eneo ulilonalo kuna neno lazima ulisikie. Kama ni kwenye biashara yako, biashara yako inakwama, kuna neno lazima ulisikie. There is a specific word. Kuna neno maalum ambalo ukilisikia, sio neno tu kwa ujumla ung'ang'ane na Biblia nzima uende nayo usome eti neno neno. Kuna neno humu la kwako maalum ambalo ukilisikia hilo neno linafungua kwenye kifungo ulichopo. Haleluya. Sasa watu wengine wanashindwa kuelewa, ndio maana wanajilinganisha wao na watu wa duniani. Anapoona mtu duniani anafanikiwa, yeye hafanikiwi, anamwacha Yesu, anarudi duniani. Akirudi duniani sasa anakutana na masharti ya kule ni magumu, hayawezi. Anarudi kwa Mungu. Akirudi kwa Mungu anakutana na mambo ya kimungu ambayo pia hayawezi. Kwa hiyo anabaki na tangatanga. Unapoteza muda kwenye kutangatanga, unashindwa kuelewa kwamba muda uliopewa na Mungu ni fixed. Umepimwa, uko limited.
Haleluya. Haleluya. Kwa ni lazima Mungu akufundishe Zaburi. Nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea. Kwa nini Mungu akufundishe? Kwa sababu hii dunia tuliyopo sisi ni wageni. Yeye ndio anayefahamu vizuri system ya huku, yeye Mungu anaijua. Kwa ni lazima Mungu akufundishe system ya huku tulipo huku duniani. System ya huku ambako tupo sisi kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kumbuka sisi tuko duniani tukiwa rohoni. Yaani tuko rohoni tukiwa duniani, au tuko duniani tukiwa rohoni. Kwa hiyo kuna mfumo wa rohoni ambao lazima tufundishwe. Amen. Amen. Wewe fikiria Yesu anasema hivi, mdhaifu aseme mimi nina nguvu. Si ndio? Maskini aseme ni tajiri. Sasa unajiuliza, atasemaje yeye ni tajiri? Kwenye dunia hii ya kawaida watu ukimwambia mimi ni tajiri, wanaangalia huna gari, huna pesa, huna nini. Ukimwambia mimi ni tajiri atakushangaa, atakucheka, atakuona ni mtu wa ajabu sana. Lakini kwa nini sisi Yesu anatuambia? Kwa sababu sisi huku tunaumba kwa kutamka. Sisi huku tunatengeneza vitu kwa maneno. Unapotamka jambo linakuwa, lakini haliwi tu mpaka kuna kiwango fulani uwe nacho cha uelewa. Huu uelewa unaopata wapi? Ni lazima Mungu akufundishe. Nitakufundisha nini? Njia utakayoiendea. Bila kufundisha njia utakayoiendea, uwe na uhakika hauwezi kufanikiwa, kwa sababu kwenye ulimwengu wangu kuna a certain kind of knowledge, kuna namna fulani ya ufahamu, kuna namna fulani ya elimu lazima uwe nayo, ni iweke ndani ya ufahamu wako, uelewe vizuri. Ukielewa vizuri, uwe na uhakika hautabaki kama ulivyo. Lakini ni lazima kwanza Mungu akufundishe. Kwa ndoa yangu iende vizuri, ni lazima Mungu anifundishe kwamba okay, sisi watu wa rohoni ndoa zetu tunaziendeshaje? Kazi yangu iende vizuri, lazima Mungu anifundishe kwamba huku kwenye ulimwengu, huku kwenye ufalme wa Mungu tunafundishwaje? Tunapataje hekima kwenye kazi kwenye ulimwengu wa Mungu huku, kwenye ulimwengu wa roho huku wa Mungu wa kimungu tunaishishije? Kuna huu mfumo ambao lazima tuwe nao. Mungu ndo anatufundisha kupitia Roho Mtakatifu. Kwa imani inaweza ikawa kikwazo kikubwa cha wewe kutenda hatua nyingine. Unaweza ukashangaa kwa nini mtu mmoja alitokea Yesu akamwambia Yesu, mimi ni mwana binti yangu anaumwa. No, alimwambia kijana wangu anaumwa. Akamwambia okay, tena alimwambia mtoto wangu anaumwa. Yesu akamwambia okay, mtoto wako anaumwa. Yuko wapi? Akamwambia yuko nyumbani. Akamwambia basi nikimaliza huduma hapa tutaenda. Akasema sistahili mimi si, yani kwa jinsi mimi ninavyojijua, sistahili wewe kuja nyumbani kwangu, sistahili. Sema neno lako moja tu, mtoto wangu atapona. Muda ule ule Yesu akatamka neno, mzee akarudi nyumbani. Kufika nyumbani anakuta kijana ni mzima. Alipouliza akaambiwa muda. Alipopiga hesabu akagundua muda ule ule Yesu aliyotamka ndio uzima huko uliingia. Kwa nini? Kuna namna, kuna neno liliachiliwa ambapo hilo neno lilijua wakati sahihi, majira sahihi, ugonjwa sahihi na mtu sahihi. Likasafiri likapishana na watu wote barabarani. Kulikuwa na wagonjwa wengi barabarani, lakini neno lilipita likaenda kwa yule hakusika kabisa ambaye Yesu alimponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima uelewe haya mambo. Usisome Biblia tu kama gazeti, ukachukua Biblia namna hiyo ukasema okay, okay, ukaweka kichwani. Hapana. Hapana. Hatuendi mbinguni ukariri maandiko. Maandiko hakuna sehemu utaambiwa tamka maandiko ndio uende mbinguni. Hizi ni siri, yani elimu ya Mungu ndio imefichwa humu hapa. Hii ndio menu, unataka kuwa tajiri humu. Kuna kitu lazima ukipate humu ndani kikusaidie. Many are the plans. Kuna mipango mingi kwenye moyo wa mtu, lakini kusudi la Bwana ndio litakaosimama. Kwa ili ufanikiwe, kuna kusudi la Mungu maalum lazima uligundue. Kuna jambo fulani la kimungu lazima ulifahamu. Hilo ndio linakufanya wewe ufanikiwe. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hivyo nitakufundisha na kukuonyesha. Cha kwanza nakufundisha kwanza kwamba unataka kufanya jambo fulani, tunalifanya namna hii. Mungu anakupa elimu juu ya kulifanya hilo jambo. Mungu anawekeza ufahamu juu ya hilo jambo. Anawekeza ufahamu juu ya hilo jambo. Anawekeza ufahamu juu ya hilo jambo. Unakuwa na uelewa fulani ambao ni tofauti na ule ulikuwa nao mwanzo. Unajikuta unasoma Biblia, unakuwa na uelewa mwingine mpana zaidi. Ufahamu wako unaongezeka juu ya Mungu. Elimu yako inaongezeka juu ya Mungu. Ulikuwa unafahamu Mungu kama mponya malaria, lakini leo unapata ufahamu mkubwa kwamba sio mponya malaria tu, pia ni Mungu anayefuta madeni. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ulikuwa na elimu kwamba Mungu kazi yake ni moja tu, labda ya kuinua maskini na kuwa tajiri, lakini ulikuwa hujajua kwamba huyu huyu Mungu ana uwezo wa kumfanya mtu ambaye ni kilema kabisa, mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea akaanza kutembea. Kwa hiyo unazidi kupata ufahamu, lakini unapataje ufahamu? Lazima akufundishe. Anakufundishaje? Kupitia neno la Mungu. Kungekuwa na kanisa ambalo Mungu anaweka darasa watu waende kujifunza, watu wangejaa huku mpaka sasa hivi. Huenda hata wewe ungekuwa huko muda huu ufundishwe na Mungu jinsi ya kufanikiwa. Lakini kwa nini watu wanashindwa kufanikiwa? Kwa sababu ni wavivu. Yaani kujifunza hili neno la Mungu ni wavivu mno. Wakati hapo ndo kuna kila kitu. Ni hapa kuna kila kitu. Kama ambavyo kuna form 1, form 2, form 3, form 4, form 5, form 6 na kuendelea. Hata kwenye neno la Mungu ni hivyo hivyo. Kuna level ya kwanza ya kusoma tu, kujua tu kusoma. Umejua tu kusoma neno. Kwamba okay, soma, unajua kusoma, okay. Jambo la pili, unasoma na unaelewa. Amen. Unasoma na unaelewa. Jambo la tatu, unaelewa na unakuwa na uwezo wa kufanyia kazi.
Amen. Hiyo ni hatua ya tatu. Unalielewa neno na unakuwa na uwezo wa kulifanyia kazi. Kama ndo unajiunga sasa hivi, unaweza ukashare tu hii clip, unaweza ukashare hii video ili wasiliane na wengine pia. You can share to your timeline. Unaweza ukahubiri injili pamoja na mimi kwa njia hiyo. Kuna watu ambao utawafikia bila wenyewe kufahamu. Na sitakaa muda mrefu sana, muda wangu wa maombi unakaribia. Nadhani muda si mrefu nitakuwa nimetoka online, lakini nataka ufahamu hivi vitu vya msingi vitakakujenga wewe na kuimarisha na kufanya ujione kabisa kwamba kuna sehemu unaelekea. Kwa hiyo Mungu anataka kwanza akufundishe nini? Akufundishe jinsi ya kuishi kwenye huu ulimwengu huu tulionao wa kwake, kwa sababu yeye ndiye ambaye anaujua huu ulimwengu wa rohoni. Fikiria, Mungu anatokea katika dunia ambayo Mungu anatokea katika eneo ambalo halikuwepo. Mungu anatokea sehemu ambayo hamna anaiona. Anatokea hapo anasema dunia iwepo, anaomba dunia. Kabla hajaumba dunia na mbingu, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unaweza kujiuliza, kabla hajaziumba mbingu na nchi, yeye alikuwa wapi? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kabla hajaziumba mbingu na nchi, yeye alikuwa wapi? Maana kuna sehemu fulani ambapo ametuficha, hiyo elimu hajatupatia ya mahali alipokuwepo kabla hajaziumba mbingu na nchi. Leo hiyo ukiulizwa Mungu kabla, utasema yuko mbinguni. Lakini je, kabla hajaumba mbingu wala nchi, alikuwa wapi? Kuna namna fulani ya uelewa ambao unatakiwa uwe nao. Huu uelewa ukiwa nao ndio unakusaidia kuelewa kwamba kuna mambo mengi ya kimungu ambayo hauyajui bado, mtu wa Mungu. Unahitaji kuyafahamu. Na unayafahamuje? Ni lazima umruhusu Roho Mtakatifu akufundishe. Lakini hawezi kufundisha kabla hajakuondolea dhambi. Haleluya. Haleluya. Kama unanipata vizuri andika hapo na kupata mtumishi wa Mungu. Kama unanipata vizuri niandikie hapo na kupata mtumishi wa Mungu. It's very important. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana mtu wa Mungu. Ni muhimu sana uelewe haya mambo, yatakusaidia sana. Hauwezi kufanikiwa kwenye viwango vikubwa kama haufahamu Mungu katika viwango vikubwa. Watu wengi ambao wamefanikiwa kwenye viwango vikubwa. Wewe unadhani tofauti yangu mimi na mtumishi wa Mungu mwingine ni nini? Kwamba kwa nini mtumishi wa Mungu mwingine anaweza akaweka mkono juu ya kilema akapona na akaondoka kabisa akiwa mzima? Mimi Dennis nikataja jina la Yesu hivyo hivyo, katika jina la Yesu, lakini mambo yasitendeke. Kwa nini? Shida sio kama eti Mungu wangu ni mdogo. No, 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 no. Elimu nilionayo kuhusu Mungu ndio ndogo. Mungu ni yule yule, lakini understanding, elimu nilionayo kuhusu Mungu ndogo. Hiyo ndio sababu inafanya mimi nikwame. Ninavyozidi kumjua Mungu zaidi, ndivyo ambavyo upumbavu, ujinga unatoweka ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Kwa the more namjua Mungu, the more naongezeka kwenye maarifa. The more namjua Mungu, the more akili yangu inafunguka. The more namjua Mungu, the more napata matokeo makubwa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata ufahamu, utakusaidia sana kwamba hauwezi kumuona Mungu zaidi ya ufahamu wako. It's difficult. How? Haiwezekani kwanza. Huwezi kufahamu, huwezi kuona matokeo makubwa ya Mungu zaidi ya ufahamu wako. Kiwango cha ufahamu wako kwa Mungu ndicho ambacho kinaashiria matokeo kwa Mungu. Ili Mungu akutendee mambo makubwa na ajabu, ni lazima akili yako kuielewe. Na sasa Mungu anasema kwenye 8, nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea. Kwa jambo la kwanza ni lazima kwanza uruhusu Mungu akufundishe. Anakufundisha nini? Anakufundisha ufahamu. Unapata maarifa, unapata uelewa mkubwa. Unapata kujua kwamba okay, ili nifanikiwe naendaje kwenye hili? Ili nifanikiwe hapa napita pitaje? Unapata maarifa. Maarifa unayapataje? Yeye Mungu ndo anakufundisha. Anakufundishaje? Kupitia Roho Mtakatifu. Amen. Kupitia nani? Roho Mtakatifu. Kwa kupitia Roho Mtakatifu Mungu anakufundisha. Kupitia Roho Mtakatifu Mungu anakufundisha. Na Mungu akikufundisha kupitia Roho Mtakatifu, uwe na uhakika kwamba matokeo ni lazima yatakuwa mazuri. Kwa sababu Mungu kama anakufundisha yeye mwenyewe, anakufundisha siri za kuenenda, jinsi ya kuenenda, maana huyu Mungu atakuwa na uwezo mkubwa wa kuambia mambo ambayo mwingine hawezi kuyajua. Kwa sababu kama Mungu ndo ananifundisha mimi njia nitakayoiendea, niwe na uhakika kabisa kwamba alikokwama mwingine mimi sitakwama. Why? Mimi akili yangu imeongezeka, nimefundishwa na Mungu akili nyingine, na Mungu anajua anachonifundisha kitanisaidia kwenye safari ninayoelekea. Hawezi kunipa elimu nusu nusu. Kwa hiyo Mungu anakufundisha jinsi ya kuoperate kwenye hilo eneo. Kama ni kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, ni kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, kwenye eneo lolote, Mungu anakufundisha. Ukiqualify, ukishakuwa na viwango vizuri vya uelewa sasa, nini kinatokea? Let me tell you. Anakuambia hapa B. Na kukuonyesha njia utakayoiendea. Anakufundisha hapa, anakuambia pita hapa sasa. Hii elimu niliyokupa ni specific ukiwa unapita hapa. Amen. Cha tatu anasema hivi, nitakushauri. Kwa hiyo haishi tu kwenye kukufundisha, pia atakushauri kwenye eneo lilopo, kwenye biashara yako. Biashara iacha, fanya hii.
Okay, fanya hii lakini fanya kwa namna hii. Anakufundisha, anakushauri. Alafu wakati unaelekea kwenye hiyo njia ambayo amekusudia, jicho lake linakutazama. Kwa hiyo amekufundisha, ameonyesha njia ya kuiendea. Amekushauri, alafu jicho lake linakutazama namna hii. Saa 11 nataka nianze maombi. Kwa hivyo mtu wa Mungu mahali popote ulipo, na kutia moyo wewe kwamba muombe Mungu aanze kusamehe dhambi zako zote. Lakini baada ya kusamehe dhambi zako zote, jambo la pili ambalo unatakiwa uliombe sasa ni Mungu aanze kukufundisha kwenye ile jambo ambalo unataka kulifanya. Mwambie Mungu nifundishe. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yako wewe. Next time nikipata nafasi tena nitakuja tutadiscuss mambo mengine makubwa zaidi. Lakini kwa sasa uwe na uelewa huo kwamba ni Mungu anayeweza kukufundisha, lakini pia ni Mungu anaweza kukushauri, lakini pia ni Mungu anaweza kuonyesha njia ya kuiendea, lakini pia jicho lake linakutazama. Maana yake kwa nini nakutazama? Ili ukitaka kupotea kwambia unapotea, rudi kwenye njia. Amen. Ukitaka kupotea kidogo, unapotea, rudi kwenye njia. Kwa jicho lake linakutazama. Na ni Mungu asiyelala usiku na mchana anakutazama ili uweze kufanikiwa. Ndugu, mahali popote ulipo, natamani uamue kutoka ndani ya moyo wako kumwomba Mungu akusamehe dhambi. Lakini baada ya kusamehe dhambi pia umwambie Mungu akufundishe. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa jinsi ya kufundishwa na Mungu. Kuna mambo mengine huhitaji hata mchungaji, unahitaji tu kutoa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuwa mwalimu mzuri, anakufundisha, unatoka hapo salama ukiwa na uelewa mpana sana. Hautajutia kwenye maisha yako kuongozwa na Roho wa Mungu. Hautajutia kwenye maisha yako kuongozwa na Roho wa Mungu. Mtu yeyote ambaye amekubali kuongozwa na Roho wa Mungu hakuwahi kufeli, alifika salama safari yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye kiongozi mwema. Baba Mungu, nakushukuru ajili ya wote ambao wamefuatilia kwa muda huu mfupi ambao nimekuwa live, na hakika kuna kitu ambacho kimeongezeka kwenye maisha yao. Wabariki, wasaidie, waongeze elimu na maarifa, wape ufahamu wa kuweza kuelewa kwamba ni wewe ndiye unatufundisha sisi tupate faida, lakini ni wewe Mungu ambaye unatubariki sisi tupate faida, lakini pia ni Mungu ambaye unatuongoza sisi katika njia nzuri ambayo hatutapata faida, hatutapata hasara kwenye biashara zetu, kwenye huduma zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye chochote tunachokifanya. Bwana Yesu, tunaalika uwepo wako na nguvu zako vitusaidie tuweze kumaliza salama katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo kama unaingia kwenye maombi sasa pamoja na mimi, hilo ndio ombi la leo, kumwambia Mungu akufundishe, lakini kabla ya hapo akuondolee dhambi ili ubaki salama. Shalom. Ni mimi mtumishi wa Mungu Nabii Dennis nikitokea Arusha, Tanzania. Tutaonana wakati mwingine kwa neema ya Kristo. Kwa muda ambao tumekuwa pamoja na ninyi, na hakika amejifunza kitu kizuri. Wewe ambao umechelewa, umekuja muda umeisha, rudia video hii, nitaiacha online, irudie, sikize kwa makini sana. Mahali ambapo hujaelewa type hapo, nikimaliza maombi nitaipitia, na nina hakika kabisa kwamba kuna kitu ambacho Mungu atakuwa ameachilia kwenye maisha yako. Wewe ambao ndo unajiunga sasa hivi, hii video ni dakika 30 na kitu, fuatilia vizuri kwa makini, isikilize upya. Nina hakika kuna kitu Mungu atakifanya kwako na hautajutia. Shalom. Mungu abariki sana. Bye bye.